Haleluya, mtu wa Mungu, natumaini ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo Yesu inazidi kuwa nawe popote pale ulipo. Leo nimekuja na somo linalosema ya kwamba wokovu sio Bwana asifiwe. Basi kabla sijaenda popote, karibu twende wote kwa maombi. Asante Yesu Kristo wa Nazareti kwa kuwa watosha wenea. Asante Baba, tunakuhimidi na kukusifu kwa ajili ya matendo yako makubwa. Basi wakati mzuri kama na huu, tunakwenda kualika uwepo na nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kuonekana. Baba, nilinde, nichunge, nipiganie, ondoa vikwazo vya kila namna. Tuhitaji neema na ulinzi wako toka juu upate kutulinda na kutufunika. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba wokovu sio Bwana asifiwe. Basi tunakwenda kusoma kitabu chetu cha somo ambacho itakuwa ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 21. Biblia Takatifu inasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba si wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaye ingia katika ufalme wa Mungu, bali wale wayatendao mapenzi ya Baba. Basi somo letu limegawanyika katika vipengele vitatu: wokovu wa kisasa, wokovu aliokusudia Mungu, na tusiwe watu wa kumwacha Yesu nyuma tunapokuwa nje ya sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pointi ya kwanza inasema wokovu wa kisasa. Wokovu wa kisasa ni wokovu gani? Wokovu wa kisasa ni namna na hali watu tunapochukulia neno la Mungu kama vile mazoea, tunapochukulia Biblia kama vile sehemu ya kufanyia mchezo, tunapochukulia huduma za Mungu kama sehemu za kutufanya tupate kuwa maarufu, lakini tunapotizamwa ndani yetu tunakuwa hatuna saini yoyote ama hakuna kitu chochote kinachothibitisha ya kwamba kweli mtu huyu amemkubali Yesu Kristo, kweli mtu huyu ameokoka. Yaani tunakuwa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunabaki tu watu ambao tumeokoka mdomoni. Kwenye midomo yetu ndiyo unasikia tunaimba, kwenye midomo yetu ndiyo unasikia tunahubiri, kwenye midomo yetu ndiyo unasikia tunaomba, lakini kwa kile kinachotokana sasa na wokovu, wokovu ina tafsiri ya kwamba utakatifu, mtu ambaye aliyokubali kuacha njia zake za zamani kwa ajili ya Yesu Kristo. Watu hao inakuwa ni ngumu sana kuwapata. Sasa wokovu tulio nao leo ni ule wa kuonekana tu kwa watu, lakini kwa Mungu tunabaki watu ambao tumekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wokovu aliokusudia Mungu ndani ya mwanadamu sio huu wokovu ambao tulio nao sisi leo. Sio wokovu wa maonyesho, hapana. Sio wokovu wa kuonekana na watu kwamba umeokoka, hapana, bali ni wokovu wa wewe kujikana na kuondokana na tabia na dhambi inayosemekana kwamba ni dhambi ya asili, ili uweze kwenda kumfuata Yesu Kristo, ili uweze kufuata msalaba. Kwa hiyo wokovu wetu leo sisi ni wokovu wa kujisifu, ni wokovu wa kujiona ndio mimi nimeweza, lakini wokovu halisi haumo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hapo nimetaka tu nikuoneshe picha kidogo ya wokovu ambao tulio nao leo.
Wokovu ambao tunaobebana nao leo, unakuta watu wanajiita majina makubwa makubwa. Ukiona jinsi gani mtu anavyoitwa jina kubwa, unakuja unafikiri kwamba mtu huyu hana na dhambi, lakini watu hao utawagundua katika Ufunuo 3, ambapo Biblia inasema ya kwamba unalo jina lililo hai, lakini nikikutizama ndani yako nimekuona umekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wokovu wetu leo tunabaki tu kuwa na majina yaliyo hai, ndio tumebaki tu kuitwa majina ya Kikristo, lakini swala nzima la utakatifu alimo ndani yetu. Sasa tunakuwa tunajiuliza, hivi uokovu wetu wa leo utatupeleka wapi? Hapana, Biblia imeshatuambia kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaye urithi ufalme wa Mungu, bali wale wayatendao mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, kutenda mapenzi ya Mungu sio kuhubiri Injili. Kutenda mapenzi ya Mungu sio kuimba nyimbo za Injili. Kutenda mapenzi ya Mungu sio kutoa unabii, kuombea wagonjwa. Kuishi maisha matakatifu kwanza ndicho kitu ambacho Mungu alichokusudia. Maana Mungu hajatutaka tuwe daraja. Maana Mungu hajakutaka uwe daraja. Mungu anakutaka kwanza wewe utangulie. Ndio Wafaransa wanasema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Yaani upendo ambao uko vizuri unaanza kwanza kwako wewe mwenyewe kwanza. Kwako wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe kwanza uvuke kabla haujawavusha watu wengine. Mimi mwenyewe kwanza nivuke kabla sijawavusha watu wengine. Mimi mwenyewe kwanza nibadilike kabla sijawabadilisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wokovu ambao Mungu aliyokusudia, wa wewe kwanza, wengine wanafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kabla ya wengine hawajateswa, aliteswa yeye kwanza, wengine wakateswa baadaye. Hivyo wokovu sio kuwa na huduma yoyote ya kiroho. Wokovu sio kusifiwa na watu, bali ni kwa namna gani unavyonyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wokovu aliyokusudia Mungu ndani ya mwanadamu ni upi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wokovu ambayo Mungu aliyokusudia ndani ya wanadamu kupitia Yesu Kristo. Ninatumaini na nina imani ya kwamba upo wokovu halisi aliyokusudia Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Nao ni upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu gani ambao alokusudia Mungu ndani ya watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wagalatia kina majibu. Wagalatia, ninasoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 17. Biblia Takatifu inasema ya kwamba tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema ya kwamba tangu sasa mtu asiwataabishe, tangu sasa mtu asinitaabishe, maana nimechukua chapa za Kristo katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimechukua chapa ya Yesu Kristo ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo mtu yeyote asinitaabishe, kwa maana ndani yangu nimeshamchukua Yesu mzima. Sasa huyu Paulo hadi aseme chapa, hebu twende kwanza tukaangalie chapa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi Paulo afikie mahali akasema, mimi nimechukua chapa ya Kristo moyoni mwangu, kwa hiyo mtu yeyote asinitaabishe. Paulo alitaka kusema nini? Chapa ni alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapa ni alama za Kristo zilizo ndani ya Mkristo yeyote, ambayo sisi tulio Kristo leo tumelazimika kuzichukua ili kuthibitishwa kwamba tunamfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo akasema, kuanza sasa hivi niliyopokea Injili, sijataka mtu yeyote anitabishe, kwa maana nimechukua chapa za Kristo katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akazichukua chapa za Kristo katika mwili wake. Sasa ni chapa gani alizozichukua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Chapa zipi alizozichukua? Ndo maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Hadi Paulo aseme ya kwamba ameichukua chapa ya Kristo katika mwili wake, ni chapa zipi? Moja, mateso. Mbili, kupigwa sana. Paulo alipigwa sana. Tatu, kutemewa mate na kudharauliwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipigwa misumari. Hizo ndizo alama na chapa za Yesu Kristo. Basi Paulo akasema mtu yeyote asimtabishe tena, maana yeye katika mwili wake ameshazichukua alama za Yesu Kristo. Yaani amekubali kuyapitia yote ambayo Yesu aliyoyapitia kwa sababu ya upendo alionao kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo wewe uliopo mahali hapa, wewe ambao umejidai leo umeokoka, aliyekufanya uokoke ni Yesu Kristo. Kusudi lako la kuokoka ni Yesu Kristo. Chapa ipi tayari ulionao ndani ya mwili wako inayofanana na Yesu? Chapa gani uliochukua ndani yako ambayo ukienda kwa watu inajulikana ndiyo yule ana alama fulani ya Yesu Kristo ndani yake, anayo alama fulani ndani yake? Swala nzima la uachaji wa matendo mabaya pengine kwa wengine haijawezekana. Swala la utakatifu kwa wengine halijawezekana. Sasa ni alama gani ya Yesu Kristo uliyoichukua katika mwili wako? Paulo alijivika mateso, Paulo alijivika kudharauliwa kwa ajili tu aweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mstari wa 23 hadi 27. Biblia Takatifu inasema ya kwamba chapa alizozichukua Paulo ni hizi hapa. Sasa tusikie. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kwa wazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi kichwani, kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu za uovu. Katika taabu na masumbuko, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, ninataka nikuoneshe kitu hiki hapa. Paulo alifika mahali baada ya yeye kuichukua chapa ya Kristo ndani yake, akaandikia Wakorinto wa pili kitabu hiki. Maana kulikuwa watu ambao walikuwa wakijisifu sana, wanajiona kwamba wenyewe ndo tayari, lakini Paulo akasema kama wao wameokoka, yeye sasa anasema kwa wazimu. Yaani yeye Paulo anachukua akili yake anaiweka pembeni. Yaani anasema kama mtu ambaye hajaokoka kwamba, yaani anasema kama mtu ambaye amechanganikiwa kwamba yeye ameokoka. Akasema ya kwamba, ngoja nishuke na hiki kitabu mara taratibu taratibu. Yes, Paulo akasema katika taabu kuzidi sana.
Yaani Paulo alipitia tabu nyingi kwa kuweza kuitangaza Injili. Akasema katika kufungwa mara nyingi, Paulo alifungwa kwa ajili ya Injili. Akasema hata kuchukiwa na ndugu wa jamaa yake mara nyingi, alichukiwa hata na ndugu aliyokuwa nao, sawa sawa na Yesu alivyochukiwa hata na ndugu zake. Kuona wewe uliye Mkristo leo, si ajabu ukafika mahali ukachukiwa na ndugu kwa ajili ya imani tuliyo nayo. Ni imani ya mapambano, ni imani ya unapoamua kujikana, ni lazima madhabahu ya nyumbani kwenu italalamika, itasema huyu ametoka wapi? Lakini angalia kusudi la Mungu ndani yako. Paulo alitaja mambo mengi, akasema kama ni kwa hatari ya mito, kama ni kwa kupigwa mawe, kama ni kwa kupigwa bakora, nilipigwa sana. Akasema alipigwa karibia mara tatu kasoro. Paulo alipigwa sana, Paulo akateswa sana, lakini yote hakuiacha njia. Mwisho wake akaja akamaliza akasema ya kwamba mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, vita imani nimeilinda ndani yangu. Kwa hiyo nataka nikusihi mtu wa Mungu, usiwe tu Mkristo domo, uwe na vitu vya kujivunia kwa Mungu, uwe na vitu ukifika mahali una prove kwa watu kwamba mimi nilikuwa hapa mimi, lakini leo ninakuwa hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Paulo alijisifu sana, na yote mateso yote hayo yanampata Paulo wakati anaenda anatangaza tu Injili kwa ajili tu ya neno la Mungu. Tukumbuke li Paulo lilikuwa lijambazi. Paulo bado ni Sauli, lilikuwa li Sauli lijambazi, lakini baada ya kuokolewa akakubali kuteswa sasa kwa ajili ya Injili. Kona wewe kubali kuteseka kwa ajili ya huduma hizi, kubali kuteseka kwa ajili ya uzuri wa huyu Mungu, naye atakuwezesha siku ya hatari yako. Pointi yangu ya kumaliza, watu wengi sana tunakuwa tukimwacha Yesu nyuma katika maisha yetu. Ninakuwa nikijiuliza ni kwa nini, majibu ninakuwa sina. Najaribu kuangalia sababu, najaribu kuangalia dhumuni ya sisi kumwacha Yesu, ninakuwa sina majibu yake. Nisome kitabu cha Marko alafu niende nikamalize. Kitabu cha Marko sura yake ya 4 mstari wa 14 hadi 19. Biblia Takatifu inasema ya kwamba mpanzi huyo alipanda neno, hao ndio wale walio kando ya njia walipandwa lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani uliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika hao ndio waliopandwa penye miamba, hao ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale waliopandwa penye miiba, ni watu wasikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio wale waliopandwa penye udongo mzuri, ni watu waliosikia lile neno na ulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Pointi yangu katika sehemu hii nitazungumzia katika 23, na shughuli za dunia Na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sehemu ya tatu nimesema kwa nini Wakristo tumeamua kuwa tunaliacha neno la Mungu nyuma wakati tunapokuwa kwenye shughuli zetu. Moja kati ya mambo ambayo ninatamani kuyaonesha mahali hapa ni kwamba Ukristo sio kitu cha kuacha nyuma. Ukristo sio kitu cha kuacha nyuma, bali ni kitu cha kushikamana nacho popote pale ulipo. Katika mwili wako wewe uliye Mkristo, ni lazima uichukue chapa ya Kristo. Ondokana na namna na hali ya dunia. Ondokana na namna na hali ya dunia. Unajua walio wengi leo, shetani anakuwa ni mjanja sana, anakuwa ni mshawishi mkubwa sana wa Wakristo kupoteza mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta watu tunafika mahali tunapokuwa kwenye misherehe ya kidunia tunasahau kwamba sisi ni Wakristo. Tunakuwa watenda dhambi wa hali ya juu, kisa tu yupo kwenye sherehe. Na wengine wanasema mfano ni sherehe ya birthday, baby shower na vingine ambavyo mnavyojua ninyi. Lakini wakati Mkristo anapokuwa kwenye mazingira hayo, anasahau kwamba ndani yake anatakiwa azichukue chapa za Kristo, wala si chapa za sherehe. Lakini walio wengi unakuta wanachukua chapa za sherehe, wamevaa kisherehe kuliko wachukue chapa za Kristo ndani ya miili yao, ili watu wanapowatazama waone ndio huyu ameitwa na Kristo, lakini wanachukua chapa za sherehe. Kwa tunakuwa ni watu wenye kujisahau wakati tunapokuwa kwenye shughuli za kidunia. Na ndivyo jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba kuna watu wakiwa kwenye shughuli za dunia, yani wanapotoka shetani analichukua, yani wanasongwa, wanakuwa wako busy na kuandaa ma wedding, wanakuwa wako busy na kuandaa vitu vyao, wanajisahau kwamba wao ni Wakristo, wanajisahau kwamba wanatakiwa waishi maisha matakatifu, wanaishi maisha ya anasa, maisha yenye dhambi, na huku wanajiita kwamba ni Wakristo. Mungu anataka leo tuwe ni watu wenye kujitambua, tuwe ni watu ambao tutakaokuwa tunampeleka popote pale tutakapokwenda. Tuwe kwenye sherehe, onekana kama vile Mkristo. Tuwe kwenye baby shower, onekana kama vile Mkristo. Tuwe kwenye wedding, onekana kama vile Mkristo. Popote pale unapokwenda, wewe uliye Mkristo, ni lazima umuwakilishe Mungu, ni lazima umuwakilishe Kristo katika mwili wako. Watu wanapokutizama wasione chapa za Yesu Kristo. Nimesema chapa ni alama inayothibitisha ya kwamba wewe ni Mkristo. Lakini walio wengi tumepoteza mwelekeo. Wengine kibaya zaidi, hata wanapokuwa kwenye huduma za uimbaji, sura ya Kristo haimo ndani yao. Unaona ni sura ya wimbo, ni sura ya sifa, lakini chapa zile za Kristo haziko ndani yake. Anaimba tu ni kimwili. Bwana Yesu tusaidie sana. Nikusihi wewe uliyepata neema ya kusikia sauti hii, Mungu akubadilishe. Jua maana ya wokovu wako ni nini. Jua thamani ya wokovu wako ni nini. Jua kwa nini Mungu alikutaka uokoke. Maana wokovu sio Bwana asifiwe, bali ni kwa namna gani unavyojitoa kwa ajili ya kufanya huduma za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimetaka nikuonesha kwamba Yesu sio wa kuacha nyuma. Haijalishi uwe wakati gani katika maisha yako, haijalishi uingie kwenye kipindi gani katika maisha yako, kipindi cha furaha, kipindi cha huzuni, Yesu sio wa kumwacha nyuma. Paulo alimchukua Yesu katika mwili wake. Kwa nini katika mwili wake? Kwa sababu popote pale anapokwenda aonekane kwamba anafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona wewe taka kumbeba Yesu popote pale utakapokwenda, ijulikane kwamba unatembea naye, ijulikane kwamba uko naye, ijulikane kwamba umeitwa na yeye. Sio kwamba umeitwa na huduma, umeitwa na Yesu. Yaani uonekane kwamba umeitwa na Yesu, unavyoishi, unavyotembea, uonekane kwamba unamfanana yeye. Sina mengi, niseme Mungu akuwezeshe sana.
Tambua thamani ya wokovu wako, ila nilitaka nikuoneshe wokovu sio Bwana asifiwe, sio namna gani tunavyojisifu, lakini kwa namna tunavyojitesa kwa ajili ya huduma za Mungu. Sina mengi, naomba Mungu akubariki. Amen.